All these are KANU regime. Ni kama shida ina circulate. Huyu anajifanya ako mzuri, ametoka kwa ile shida. Kwa sababu mimi nasema if Gachagua was good enough, I can refer, I can compare Polycarp Igathe, wakati aliona Sonko alikuwa administration yake, he resigned. He did not wait to be impeached. He resigned. Why Gachagua waited to be impeached? Then he start telling us stories. How can we trust such a person? Kwa sababu kama alirealize hii government ya Ruto is not good, ange withdraw himself, not waiting to be impeached na kwenda kwa koti. Alikuwa hataki kutoka kwa sababu hii serikali ilikuwa mzuri. Sasa ametolewa, is seeking support from us to help him fight his boss. Maybe kitu naweza omba tu, let us be sober enough. Hii mambo tusema ati mimi ndio Sifuna, sijui mimi ndio nani, that will not help. Mimi ndio Sifuna, yes. Kama wewe ndio Sifuna, sasa tufanye vipi? Sifuna amekuambia anataka kusimama governor, president. Na kama hajasimama utaenda wapi? Alama Sifuna kuchukua kupeleka kwa Gachagua. Gachagua is the best person. Will you vote Gachagua? Ama Sifuna, the same Sifuna you're fighting, aende kupeleke kwa Ruto mwenye hatutaki? What will you do? Let us have a sober mind. Tusifuate tu mtu blind. Hata kama Sifuna is a mobilizer, yeah, of which I cannot repudiate that. Is a mobilizer going mobilizing, and we don't know Sifuna ni project ya nani. Up to date we don't, until we will know, ndio tutajua kumbe Sifuna means well for Kenyans. Lakini saizi hatujui whose money he is using to move around fighting Ruto. Because right now Sifuna is fighting Ruto. He's fighting, they are all fighting one term, but we don't know what's next. What is the end game? Hiyo ndio kitu inafaa tujue kama Wakenya. Si ati tunavingishwa, oh, unajua Gachagua, Sifuna really, really abuse Gachagua. Saizi ukiona anatusema Gachagua si mbaya kufanya naye kazi. The same same Mudavadi aliabuse Ruto. Saizi wanafanya naye kazi. Kenyans wanasuffer. Do they talk about the sufferings of Kenyans? They're quiet. Saizi opposition, not opposition. We expected them, all these sufferings that we are going through, they should have talked, they should be on the front line, lakini wamenyamaza, ni kama wanafurahia venye Ruto anajaribu kuweka country na kuwa difficult. Wanataka kitu yenye wanaweza mpiga nao, of which Ruto, I don't know whether he's wise or not, or he was just born like that. If he could be wise enough and make life so bearable, these things that wananchi wataki, I'm telling you, opposition would lack point to fight him. Lakini saizi wanafurahia Ruto, jaribu kuongeza tu maisha ikuwe ngumu so that tupate kitu ya kupiga naye. Hakuna kitu wako nayo hapa. So kama tunaweza kuwa sober enough, tutafute kiongozi mwenye hajawa involved kwa KANU regime na tutakuwa sawa na nchi yetu itakuwa sawa. Lakini or else ati tunaangalia kabila yetu sijui mara hii, oh, saizi wakikuwa naimba one term ni one term. Kwa sababu gani mtu yao ametolewa? Awe wish Gachagua angekuwa huko na story tunaumia hivi, wangekuwa na support. Government is good, government is because the marriage was broken, so government is bad. Let us have conscious mind na to take precautionary measures in making decision. It will help us na tuta move forward na tuta have good leader that can gear this country to the next level. Lakini tukikaa hivi ati kwa sababu mtu wetu ametolewa, sasa tunatoa feelings because mtu wetu alitolewa kwa serikali. Mimi hata mtu wangu atolewe, atolewe, atolewe hata wote, but all I'm checking, does this government do well to the people of Kenya? Si mambo na tribe, sijui mwene tumepata slots ngapi.
Okay, summarize, Gregory.
Yeah, si mambo na tribe ati tumepata slots ngapi. Rais unajua tupe slot, unajua tulikupigia kura. Those are tribalism that I don't want to listen to. Tunataka kuangalia the equity of the entire country. Kila mtu amepata haki yake, si mambo na mjengo mjengo ati we are creating affordable housing by creating job. What kind of those are not even lasting job. Hizo ni kitu napewa watoto wetu wamefanya degrees wanaenda kufanya mjengo. Does it make sense? Sasa hiyo ndio kitu tunaklapia. Lazima to make decision na tuungane pamoja. Wale watu wanakuja kutudanganya, wanazunguka hapa sijui nini nini, kina Justin Muturi sijui what at seven ndio wako good. Kalonzo ndiye alitumess kwa 207.
Yeye ndiye alileta watu wamekufa kwa sababu ya sasa anajifanya ni mzuri. Hakuna mtu mzuri. We need to get the right leader who will serve the interests of common wananchi, not the interest of government. Thank you.
Thank you. Asante. Tuko na Odongo. Odongo?
Okay, yes, Steve. Asante kwa hiyo mjadala, but na I feel this is the bitter truth yenye watu wengi hawataki kusikia. But at the end of the day, kama tunataka kuwa na the better tomorrow, lazima tuelezane hii bitter truth. Nikikumbuka hapo nyuma kidogo, tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Morara. Alianza ku highlight zile ma corruption scandals zimefanywa na watu wenye wako kwa government. He was a darling to many. Alibaki kuwa nini, alikuwa hero at that moment. But wakati aliswitch na akaingia ku highlight zile mascandal zimefanywa na opposition, he became an enemy. Na akawa enemy mkubwa sana, akawa oh, Mara is now a mole, is working for the government. Ukweli ni kwamba wafisadi ama watu ambao wamefilisi hii Kenya wako both in government and in opposition. Huo ndio ukweli uliopo. Na ile ujinga wa Kenya wanafanya ni kuingiza mtu kwa uongozi kwa sababu ana trend ama yeye ndio at least watu wanamwangalia bila kumscrutinize historia yake. Huyu mtu ameanzia wapi siasa, fanya nini, ni scandal ngapi ashawahi kuwa involved in, wakati amekuwa kwa power amekuwa akibehave namna gani. Hizo ndio vitu Wakenya wanafaa kuchunguza kila kiongozi, na sio tu wale watu wamesimama urais peke yake, bali kuanzia kwa MCA. Lazima mtu aonyeshe scorecard yake na behavior zake zote ambazo amekuwa na wa scrutinize before mfanye nini. The moment tutafanya hivyo, at least tutakuwa tunatengeneza a better tomorrow. Lakini kuwa nyuma ya mtu kwa sababu ni project ya mtu fulani na hiyo mtu fulani ako na pesa na anasukuma agenda yake, at the end of the day tutarudi pale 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 ambapo tulikuwa tunataka kutoka, tutajipata hapo, kwa sababu hii ya kwamba the moment huyo mtu ataingia, interest ya kwanza yeye kuserve itakuwa yule mwenye alikuwa na mpush ama mwenye project ndiye interest yake itaserviwa mara ya kwanza. Secondly, kuna hii issue ya nini, ma kingpins na vyama tofauti tofauti za kila regions na watu kupiganga kura na dhana ya kwamba hii region watu wanapiga wapi ama kingpin wetu anasema vipi. Hii kitu inafanya tunakosa kuwa na regional balance wakati serikali inaundwa, na at the end of the day kunakuwa na kilio to some quarters ya kwamba tumeachwa nje, but at the end of the day makosa ilikuwa ni yetu si sisi. At least Kenya ingekuwa na vyama viwili, at least Kenya tungekuwa na vyama viwili na ziwe zinakuwa run by ideologies, sio kingpins wa sehemu fulani, sijui ndio mwenye chama fulani ama king. In that case utapata ya kwamba tuwe tuseme na chama A na B. Chama A kiko na wafuasi across the country in a way that kikishinda, wakati mtu ana form government, anaweza pick watu wake kwa kila kona ya nchi akihisi ya kwamba huyu ni supporter wa hii cha, rather than mtu anaingia pengine ana form serikali na anapata ya kwamba in a certain region karibu kila mtu alikuwa na oppose hiyo, alikuwa na muoppose. Kwa hivyo akiangalia mtu wa kumweka kwa hiyo serikali a represent the region hampa.
Hampati kwa sababu watu wamepiga kura kulingana na kingpin wa huko amesema nini. Kwa hivyo wote wakapiga ile pande ingine, na hii ingine ndio ikafanya nini, ndio ikashinda. Mwenye ameshinda anajaribu kutafuta mtu wa kupeana nini, ku represent that region kwa serikali yake, anakosa kwa sababu wote walikuwa wanamuoppose. Kwa hivyo ingekuwa ni vyema tuwe na vyama mbili ambavyo vitakuwa viwe na following kwa region zote, ndipo serikali yoyote ikiingia isionekane ya kwamba other parts of the country wako isolated, ndio tuanze kuwa na hii nini, hii tribal clashes na nini whatever whatever, ama hatred kwa the government of the day ya kwamba tumekuwa sideline, na ile hali structure yetu ya kupiga kura ama kunini ya kisiasa ndio inafanya nini, imechangia hiyo kufanya nini. Kwa hivyo number one, to scrutinize watu starting from MCA, ndiposa mtu apewe nini na likifi. Secondly, tuwe na vyama kama mbili ambazo zimeshika country mzima, sio ati vyama mbili lakini hii ni ya region nyingine na hii ni ya region nyingine. Viwe vyama ambavyo vinashika country mzima. I think tukienda hivyo tunaweza kuwa na better tomorrow.
Okay. Thank you. Skim Media.
Yes.
Skim Media.
Yeah, good evening kila mtu. By the way, today I'm very happy na hii conversation venye inaenda because most of the things hata Odongo sentiments and a lot of people here have been pushing for the same agenda na naona leo zimeongelewa kuhusu kama hata chama vyama mbili Kenya.
Yeah.
I think that is a good progress to go about it if we think and we mature, democratically mature. Anyway, mi niko na question kwako Stephen Wasulu na Mary Healthcare. Now this
Usiulize swali, just give no question, Skim Media. Give us your views. No issue of asking questions here. Today is you to give us your views, not asking people questions, please. You're not in a class of asking questions. Whatever is affecting the country is affecting all of us, unless you are living in another country different from where we live in. So proceed and proceed with your issue.
Stephen, if you take it that way, you're gonna cut me off because hii ni kitu yenye imedevelop tu.
No, we cannot be having whereby we are just asking questions, please, Skim. Every single day you are asking questions.
I'm not really asking. I'm
No. We don't do that. You are in a panel to give your views, not to ask questions.
Okay, all right.
We are not in a question and answering session.
Okay, all right.
So
I'll tackle it in a different manner maybe. Now you guys, Gachagua, how tribal he is and how many people have been tribal in this country, and to what extent do they ascend to power the way Gachagua amefika that level of power that he has and the immense number of people that he has behind him, rallying behind him. Now the thing is, watu wote hata tukiangalia saizi, and I would like all of us to think about it clearly because look at Sifuna today where he was and look at Gachagua, hii team ingine ya Gachagua where they were in Western Kenya. The thing is, this is a problem that we still have to deal with it in future because number one, ukiangalia Gachagua, Sifuna at some point will be forced because he doesn't have numbers, he doesn't have money to. So what happens? He's going to join united opposition. That's how I see it. Now, akisha join hapo, we are still going back to the road of tribalism because by then, I think Gachagua will have the power to control even from outside. Na hizo ndo vitu tunashindwa, like us as Kenyans, are we ready to elect a leader who is a puppet leader, somebody who can't make decisions and unless is being coerced to take certain mandates, how to know how to govern the country? Unaona hiyo upuzi kama hiyo ndo mi nashindwa bado, mbona watu waioni? This guy for me, like personally, I don't have anything to do with Kikuyu or whatever. I have everything to do with Gachagua. Anywhere, mi hata silaumu Sifuna. Mi nalaumu Gachagua, he should not be there anywhere because with this 2007 and his sentiments, the way he put it early on huko kwa Obinna TV, really shook the world. Like, I mean, huyu ni mtu mgani mwenye tunataka kuchagua saizi as going forward?
So for me, I think Sifuna should really retract, maybe arudi abaki na nani, na this fellow, this guy who ditched him, or wabaki pamoja so that maybe we can have a different alternative, but it's too early to make even calls. Wacha hii opposition, united opposition, they do their own thing. Those are all guards, I mean. These people should go home. Nini wamefanyia hii Kenya, like ever since, like Kalonzo, what has he done to Kenya since ever when he was elected in parliament? Nothing. I don't see anything. And right now, we are judging according to what we see. For me, I'd see something that Ruto has done, and I'd say, ah, yes, that's a tick for me. Sio poor, but it's something substantial that I can see, I can feel, I can touch. So for me, I think Gachagua should be barred completely from politics. He should retire, aende, aende kabisa akiendaga. Thank you.
Asante. Okay, Piny Luo. Ongea alafu tuende kwa Yusa pale juu.
Asante ndugu yangu. Yes, asante ndugu yangu. I hope kila mtu iko sawa.
Na usikie.
Habari zenu wote, na mimi niko sawa. Na wacha niongee siasa, na siasa ni chafu, na kitu ambayo nitasema kama itakuudhi pole, kama itakufurahisha alhamdulillah. Yes, all and all, mimi kitu nataka kuguza hapa. Hizi ni the same same nyani, different forest. Only the same same forest, different nyani. Haina different hapa. Kwa sababu tukiangalia watu one by one, hakuna mtu iko na nia ya change hapa. Hiyo Gachagua tunaongea juu yake, yeye ako pale juu ya revenge. Bila alifanyiwa. Hata wewe pia unaweza kuwa na revenge. Ukifutwa kazi bila mistake ambayo si yako. So mimi pia naweza kuwa na revenge. Yeye ako hapo juu ya revenge. Kitu ya pili, ukiangalia Kalonzo pale. Kalonzo iko kwa sababu gani? Nasema nimekaa kwa hii siasa sana. So ni my time mimi pia sahii nipate hii kitu. Lakini hana agenda yote kuchange Kenya. Tukiangalia Matiang'i, Matiang'i alisukumwa na his former boss na sasa bado ni boss wake. So kuja usimame. Yeye pia naona kwa sababu boss yangu amenisukuma na opportunity iko. Wacha kuja nifanye hiyo kitu. Si ako na interest au ako na agenda ambayo atachange nao Kenya. Hawana agenda. Hawa ni watu tu wamegana hapa na different interest. Interest ya Gachagua ni tofauti na interest ya Kalonzo na tofauti na interest ya Matiang'i. So this pia call Linda Wananchi pia wanataka kuingia huko. Hao pia wenyewe ukiuliza ni kitu gani walitolewa kwa, kitu gani iliwatoa kwa ODM na kitu sasa wanaenda kufanya kwa United Opposition, haina different. Kwa sababu pia akiangalia hata huyo watu wanasukuma Sifuna ndiye asimame. Sifuna mwenyewe hajaamua anasimama, ndiye akuja na agenda zake, ndiye akuja na mind yake. The people who wanampush afanye hizo vitu. Na unajua kitu mnapushiwa ni kitu mbaya sana kuliko kitu ambao umejipanga. Ni kama unaenda unapushiwa kufanya marriage au unaletewa mwanamke uoe na hauko ready kumuoa. Hiyo ndoa haitakaa wala hiyo family haitadumu. So all and all, hao wamegain up na point yao na agenda zao ni Ruto must go one term. Hata kiwekwa na mende tutapigia mende kura. What is that? So hiyo ni change kwa wale ambao wameenda shule. Yaani mama yako ameuza shamba afundishe shamba. Mama yako ameuza ng'ombe afundishe ng'ombe. Mama yako ameosha watu vyombo afundishe kuosha vyombo. Kwa sababu wewe umetoka shule kwanza class 1 mpaka university mpaka college mpaka wengine kuna PhD. Alafu wewe unaamka ukisema asubuhi Ruto must go, akisimamisha na mende nitapigia mende kura. Hiyo ni change unataka. What is that change? Itatusaidia na nini? Kwa sababu umegana up. So all and all, kila mtu sahii ako na msimamo wake atapiga kura wapi. Tumieni akili zenyu, kwa sababu hiyo emotion zote ndio ilileta tukafika mahali tuko sahii. Hii hiyo jinga ndio iliweka Kenya tuko hii pale tuko sahii, na hiyo hiyo jinga ndio bado tutatuweka tena tukue kwa shida ambayo tuko nayo mbele hapa. Watu ukitaka kutoa mtu, kuja huyu mtu anafanya kitu wrong, mimi nitafanya hivi na hivi. Hata ukikosa kufanya, tunaweza simama nao mbele, hata mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya koti tuseme huyu jamaa alituambia hivi na hivi na hivi, lakini tutasema tu wacha tuweke hawa kwanza, ndio tutafix mbele. Hiyo ni tamaa zingine ingi, hizo ni tamaa ambayo ingi. Na kitu kingine nikwambie, Kenya mambo ya kingpin haitaisha, bado iko na Kenya tuko ready kwa change. Kama unataka change kwa siasa, hakuna siku tutapata change kwa siasa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ya siasa ambao ni leadership mzuri, hakuna. So unataka kuchagua mtu kwa sababu is a good debater in TV. Unataka kuchagua mtu kwa sababu is a good debater in parliament or in senate parliament. Sasa hiyo ndio a good debater. Kwa Kwa sababu ukisikia hata vile leo alikuwa anaongea, anasema lazima tutafanya kazi na wale United Opposition. These people kama wako serious hii Linda Wananchi ambao walitoka kwa ODM, kama wako nje nini kweli, waende na group yao kama vile Caleb Hamisi anasema, wakuwe na brand yao, waende kiao. Wale pia waende kiao kibile wale wako hivyo. Lakini wakiungana, change gani unataka? Hapa hakuna change. Ni Kiswahili nyingi na Kiingereza nyingi. Na mambo ya kugang up tu. Ni mtu wetu sahihi au ni mtu ya watu bado sahihi. Please, hapa hiyo opposition united hakuna change yote wako nayo. Hakuna change. Hapo kila mtu iko na tofauti interest zake. Na Kenya pia tuelewe, lazima watu waungane ndio ushinde kura. Si mtu asimame peke yake atashinda kura. Hapana, lazima uungane, jamii zote lazima uungane. Na kila siasa watu wanasema eti siasa iko na interest. Ni ukweli iko na interest. Na hii interest ni yao binafsi, si interest ya Wakenya. Kwa sababu mtu akienda huko, anaenda huko kwa sababu anataka kitu fulani, kwa sababu kitu fulani. Mtu pia anaenda huko anataka share fulani kwa sababu share fulani, si kwa sababu yenyu. Ndio mimi nasemanga kila siku hapa Steve, nakwambia kila siku hapa. Naambianga vijana wa Kenya ni lazy na ni watu ambao hawana akili. Mimi naitanga kwa jina nyingine naitanga wajinga. Kwa sababu gani? Hawa wakitaka change Kenya, sasa hivi wangeweza kuja na structure mzuri sana. Wangekuwa na chama yao, wangekuwa na cabinet yao ya kila kitu.
Okay, time up.
Kutoka ya naweka vizuri bwana, ngoja nimalizie vizuri.
Your time is up. Time yako imeisha, Pinyugo.
Unaweka ukuwe na governor, ukuwe na president, ukuwe na MCA, lakini hawana, wanafuatana watu wa siasa.
Time yako imeisha.
Wacha nimalizie hapo.
Thank you. Wacha nipatie Yusa. Yusa, mambo. Yusa, vipi?
Oh, Steve, long time. Naona mnaendelea.
Sema nisikie.
Yeah, naona mnaendelea vizuri, watu wanaendelea vizuri. Sijakuwa kwa mitandao kwa muda, lakini niko tu. Mimi ningependa kuchangia na kusema ni ya kwamba both opposition and government, hakuna watu wako na huruma na mwananchi wa kawaida. Unaona? Kwa hivyo wale wako pande hii na hao wengine wako pande hii, kila mtu anapigania haki yake, lakini wanajifanya ni Wakenya wa kawaida. Mimi siku ile nitaona ati hakuna mzazi analipia mtoto shule kuanzia nini lower grades mpaka